Mwanamke unahitaji ujauzito, unahitaji mtoto, fanya mambo haya. Jambo la kwanza, hakikisha unaujua mzunguko wako vizuri, yaani ujue kama ni mzunguko wa siku 21, 28, 30 and above, inabidi ujue vizuri. Jambo la pili, hakikisha umepima kiwango kikubwa cha homoni, na hapa tunayolenga homoni ni hizi mbili, homoni ya estrogen pamoja na prolactin homoni. Hizi homoni zinachangia kwa mwanamke kubeba ujauzito. Kama zikivurugika zinapelekea mwanamke asiweze kubeba ujauzito. Ila jambo la tatu, hakikisha una changamoto kwenye via vyako vya uzazi. Mara nyingi changamoto kama vile pelvic inflammatory disease hupelekea hii hali ya mwanamke kutobeba ujauzito kutokea. Ila jambo la nne, hakikisha mbegu za mumeo ni mbegu bora ambazo zinaweza zikatungisha ujauzito. Sometimes mwanamke anaweza akawa anatafuta ujauzito kwa muda mrefu, ila akasahau, yeye akajiangalia yeye mwenyewe akasahau kuwa nowadays kuna wanaume wana changamoto ya low sperm count ambazo mbegu zao haziwezi kuwasaidia wanawake kubeba ujauzito. Kumbuka, nipo kwa ajili ya kukupa suluhisho, nitafute nami nitakusaidia. Hakikisha unanipigia, hakikisha una follow na kulike na kushare ili watu wengi wapate elimu hii.